Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Tusalie hapa Nairobi, kaunti namba 47, ambapo maonyesho ya 34 ya Egypt na Middle East ya mwaka huu yameanza rasmi katika jumba la Sarit Center hapa Nairobi. Maonyesho hayo yanalenga kudhihirisha utamaduni, uwezo wa kibiashara na ubunifu wa kipekee wa ukanda huo. Wakenya wa matabaka mbalimbali wanaendelea kumiminika katika maonyesho hayo ya kipekee kujifunza mengi ikiwemo utamaduni na mbinu za kisasa za biashara.
Kule kuleta wanabiashara kutoka mataifa ya Middle East na mataifa mengine ya nje inasaidia kwa kuwa wanapokuja hapa wanakuja kujaribu kuona kama bidhaa zao zinafanya vipi katika local market yetu ya Kenya. Wakipata kuwa reaction ama vile customer wananunua bidhaa zao kwa kufurahia, wanakuja wana set up shops here, wana employ watu na wanaanza kuinvest na kuanzisha factories here. That's the biggest benefit ambayo tunawapatia kama investors in Kenya.
34 Expo and do it in Kenya here, and the culture, yes, it looks like a African. We are all African, like I mean Egypt and Kenya is all culture is the same. So I feel home. I feel home. I don't feel like a Mazungo. No, I feel home. So we hope people come to visit the expo here.
We work well with the Egyptians and the Iranians who are here, and tunafurahia tukiwa every time tukihold the expo because iko na manufaa kwa Wakenya. The people wenye wanakuja hapa hivi, they experience and they get a lot of things for their houses and for their health.
Tuelekee tena kaunti nambari 3 ambapo